Meshak Obonyo sasa anatuarifu serikali imeweza shauriwa kutafuta suluhu la haraka na kuweza sitisha mgomo unaopangwa na walimu nchini ili kuhakikisha wanafunzi wanaendeleza masomo yao mara moja pindi tu shule zitakapofunguliwa kwa muhula wa tatu.
Ni wito wake askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Kakamega Joseph Obanyi aliyekuwa akizungumza katika kanisa Katoliki la Mumias kwenye sherehe ya kipamairo kwa watoto, akihoji kuwa muhula wa tatu huwa fupi na wanafunzi hufanya mitihani ya kitaifa.
Muhula wa tatu ni muhula ambao ni muhimu sana katika elimu ya watu, kwa sababu huu ndio muhula wa mwisho ambapo wale ambao wanafanya mitihani ya kitaifa wanafanya waende katika vyuo vingine, na wale ambao wako katika madarasa fulani wanatoka kwenda katika darasa linalofuata. Sasa wakati nasikia juu ya mgomo katika muhula wa tatu, hiyo inaleta hofu sana, kwa sababu inamaanisha watoto hawatarudi shule kwa wakati, watoto hawako na uhakika wa kufanya mitihani yao kwa sababu hawatakuwa shuleni, na hiyo inaleta hofu.
Askofu Obanyi ametoa wito kwa Wizara ya Elimu kushiriki mazungumzo na miungano ya walimu ili kutupilia mbali notisi ya mgomo huo.
Tunaomba ya kwamba serikali iende haraka, Wizara ya Elimu iharakishe kuona ya kwamba masuala ya walimu yameweza kuangaziwa, yameweza kujadiliwa, na ili wanafunzi wapate nafasi ya kwenda shule. Sasa ikiwa warudi shuleni, hiyo pia inaleta gharama kwa wazazi ambayo ni zaidi ya karo.
Askofu Obanyi ameitaka serikali kusikiza matakwa ya Wakenya na kutupilia mbali kikamilifu mswada wa fedha ambao vijana wa Gen Z walijitokeza na kuupinga.
Suala la finance bill ambapo inatarajiwa kurejeshwa bungeni, lazima mambo fulani yazingatiwe. Kwanza, kwa nini ilikataliwa? Kwa hivyo ni mambo gani yale ambayo lazima yashughulikiwe, yatolewe? Na huo mswada ukirejeshwa kwa bunge, Wakenya wanahusishwa kwa sababu ni Wakenya waliukataa, wakiongozwa na vijana. So serikali haitafanya vizuri ikiwa itapenyesha tena mswada bungeni kama walivyofanya ule wa kwanza na kutarajia matokeo mengine. Matokeo itakuwa ni yale yale yale.
Nikiripotia West TV kutoka Mumias, kaunti ya Kakamega, ni Meshak Obonyo.
Imani.